الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani katika Surat Al-Anfal aya ya 24, Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi wale ambao mlioamini, itikieni wito mnaoitwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mkiitwa itikieni kwa ajili ya jambo ambalo mkishikamana nalo litatengeneza mambo yenu na maisha yenu hapa ulimwenguni, na litatengeneza maisha yenu katika maisha baada ya kufa. Aya hii Mwenyezi Mungu anatutaka tukiitwa tuitikie wito wake, wito wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kututaka tumtii Mwenyezi Mungu, tufanye yale yote anayoyapenda na kuyaridhia, na tuyakimbie asiyoyapenda na kuyaridhia. Lakini mbele ya aya hii Mwenyezi Mungu anatahadharisha pale tunapoitwa kwenye kufanya yaliyo mazuri, tukijichelewesha, tukikwepa kwepa, anatupa tahadhari kwamba tujue kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa nyoyo zetu tunazo sisi wenyewe, lakini yeye uwezo wake unapita kati ya mtu na moyo wake. Nyoyo ziko kwenye milki yake, anazifanya atakavyo. Kwa hivyo, kwa kujichelewesha, kutoitikia wito wa kufanya yaliyo mazuri, inawezekana nyoyo ile au moyo pale utakapokuwa uko tayari, fursa hiyo ikawa haipo tena. Kwa hiyo pale unapopokea wito, ndo pale pale unakimbia kufanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Na kwa sababu nyoyo zetu haziko kwenye milki yetu, ndio maana tukafundishwa dua na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuombe: ya muqallibal qulub, ewe mwenye kugeuza geuza nyoyo, thabbit qalbi ala ta'ati, ebu ithibitishe, thibitisha moyo wangu, udumishe, ubaki katika kukutii wewe, usije ukapinduka ukaenda vingine. Bwana mmoja akiitwa Amir bin Abdullah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, alikuwa anaumwa, anaumwa sana, lakini akasikia muadhini anaadhini swala ya magharibi, akawaambia aliyokuwa nao, khudhu biyadi, maana yake anawaambia nichukueni mnipeleke msikitini. Wakamwambia anta alilun wa qad adharaka Allah, wewe ni mgonjwa na ugonjwa ni udhuru wa kukufanya huna lazima kwa hali yako tena uzolewe upelekwe msikitini. Akasema wallahi inni la astahi an asma'a munadi Allah wala ujibu, mimi naona haya wanasikia muhitaji anayoita wito wa Mwenyezi Mungu wa kutaka kujibiwa, halafu mimi nibakie nisijibu, nipelekeni. Fadakhala ma'a al-imami fi salati al-maghribi, akaingia na imam kwenye swala ya magharibi. Fasajada sajdatan famata, akasujudu sijida moja akafariki pale pale. Kaitikia wito wa Mwenyezi Mungu ilhali mgonjwa anaumwa. Mara ngapi sisi tunasikia adhana, huumwi, mzima kabisa, Lakini unajishughulisha kwamba nitasali baadaye, nitafanya wakati mwingine. Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Mwenyezi Mungu anatuambia itikieni wito mnaoitwa kwenye jambo ambalo mkilifata mambo yenu katika ulimwengu yatakaa vizuri na akhera mtakuwa na mafikio mazuri. Bwana huyu kaitikia, na baada ya kuitikia uhai wake ukaisha pale. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaoitikia wito wa kwake yeye kututaka tufanye yaliyo mazuri anayoyapenda na kuyaridhia. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaojapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inahadithiwa sahaba Abu Darda, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alipokuwa kwenye hali yake ya mwisho kuwa anaondoka ulimwenguni, roho inataka kutoka, akalia. Alipolia, walioko pale wanamjua uchamungu wake na namna alivyokuwa mtu mwema, likawashtua hilo. Wakamwambia, ya Aba Darda, ajaza'an min almauti tabki, ni kwa sababu ya woga wa kufa ndo unalia? Akawaambia, la wallahi ma jaza'an min almauti abki, na hapa silii kwa sababu ya woga wa kufa, lakini walakini tayanqantu anni muqbilun ala rabbi, mimi nina yakini na hakika nitakutana na Mola wangu, na nitakapokutana naye nina yakini na hakika ataniuliza, aalimta ya Aba Darda, ulijua ninayoyataka na kuyaridhia? Ulijua nisiyoyataka na kuyaridhia? Anasema nitajibu hii, wa rabbi qad alimt, ni kweli Mola wangu nilijua. Anasema najua nitakapokutana na Mola wangu nikijibu hivyo atanambia kad alimta famadha amilta bima alimta, kama ulijua uliishi kwa namna gani katika kuyafanyia kazi uliyoyajua. Ndicho kinachoniliza sisi. Yako mambo tunayajua kwa Mwenyezi Mungu hayapendi, na uwezo wa kuyaacha bado tuko hai, tuna nguvu tunao, lakini bado tunayang'ang'ania. Yako mambo tunayajua Mungu hayapendi, tungeweza kuyawacha, tunayashikilia, na anayoyapenda hatuyafanyi. Tujifunze kwenye kisa hiki. Lakini pia mwanachuoni Ibnul Qayyim anaandika kwenye kitabu chake kisa cha binti alifariki kwa maradhi ya tauni, kisha baba yake akamuota usingizini. Alipomuota akamuuliza, akhbirini ani amri al-akhirah, hebu niambie binti yangu mambo ya akhera huko mambo yakoje? Faqalat, akasema yule binti, qadimna ala amrin adhim, namwambia tuko kwenye jambo kubwa sana huku, naalamu Tunajua fadhila za mambo mema, tunajua uzito wa mambo mabaya, lakini tunajua fadhila za mambo mema, wala naamalu, hatuna uwezo tena wa kufanya, sababu kufanya ilikuwa wakati tuko ulimwenguni. Wa antum, na nyinyi huko, anamwambia mzazi wake, taalamuna, mnajua fadhila za mambo mema, wala taamaluna, lakini hamfanyi. Fa wallahi la tasbihatu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu kusema subhanallah au kusema subhanallah mara mbili au rakaa moja au rakaa mbili kwenye kurasa zetu za matendo yetu, ahabba ilaina minad dunya wa ma fiha, hilo ni jambo linalopendeza zaidi kwetu sisi huku tuliko kuliko dunia na vilivyomo. Sisi tunajua kwamba kusema subhanallah unaotesha mti peponi kwa kusema, tumejua, lakini hatufanyi. Sisi tunajua na tuna hakika tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na pale kwenye kisimamo kuna mambo tutaulizwa. Tunajua lakini hatujiandai. Sisi tunajua tukisema subhanallah wa bihamdihi mara 100, katufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafutiwa madhambi yetu hata akiwa yana wingi kama mavuvu ya bahari. Tunajua lakini hatufanyi. Sisi tunajua tukifunga siku moja fi sabilillah sunna, Mwenyezi Mungu anaweka mbali nyuso zetu na moto wa Jahannam mwendo wa miaka 70. Tunajua lakini hatufanyi. Sisi tunajua kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazazi wawili. Mahusiano yetu na wazazi wetu si mazuri, tunajua lakini hatufanyi. Sisi tunajua Mwenyezi Mungu ametuambia albaqiyatu salihat, matendo mema ambayo yana malipo ndani yake na yanamfaa mwanadamu katika maisha baada ya kufa. Tunajua kwamba hayo Mungu amesema khairun inda rabbina, hayo ndiyo bora zaidi kwake yeye Mola wetu, thawaban, kwa malipo, wa khairun amala, na ndiyo jambo la mtu kulitarajia hasa katika maisha baada ya kufa. Tunajua lakini hatufanyi. Tujifunze, tuzingatie yale tunayoyajua. Mwenyezi Mungu ametuwekea wazi ya kheri, haitoshi kuyajua tu, tuyafanye. Yale tunayoyajua ambayo Mwenyezi Mungu hataki tuyafanye, haitoshi kuyajua tu, tuyawache. Tubadilike kwenye haya anayoyasema binti huyu kumwambia mzazi wake. Naalamu, sisi huku kaburini kwenye maisha baada ya kufa tunajua fadhila za mambo mema, wala naamal, lakini hatuwezi kufanya, muda umepita. Wa antum taalamuna, nyinyi huko duniani mnajua fadhila, wala taamaluna, lakini hamfanyi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni wanaojua na wanafanya. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.